Halmashauri ya wilaya ya Kiteto iliyopo mkoani Manyara imepata hati safi kwa miaka miwili mfululizo. Kwa sasa halmashauri imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 2 sawa na asilimia 93 katika vyanzo vyake vya mapato. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamim Kambona, mbele ya baraza maalum la madiwani, anaeleza jitihada zinazoendelea za ukusanyaji wa mapato.
Mwaka huu wa fedha ambao tunaomaliza leo hii, na wamewezesha kufanikisha halmashauri yetu kuweza kukusanya mapato ya takriban bilioni 2 na tumeacha tu kama milioni 100. Mafanikio makubwa kwa sababu tumefikia asilimia 93 mpaka asubuhi ya leo hii.
Kuhusu suala la elimu, Kambona anaeleza hatua iliyofikiwa ya serikali katika kuondoa adha kwa wazazi kupeleka watoto wao mbali ya kujiunga na kidato cha tano.
Niwapongeze wakuu wa idara wote na waheshimiwa madiwani kwa kuiwezesha pia halmashauri ya wilaya Kiteto kuweza kufungua shule mbili za kidato cha tano na cha sita kwa mfululizo, ambazo juzi tumepokea barua rasmi kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, ikiwa ni utambulisho rasmi wa ufunguzi wa shule ya sekondari Kiteto na shule ya sekondari ya Ikusero zitakazoanza kuchukua wanafunzi wa kidato cha tano tarehe 17 ya mwezi wa 7, ambapo kwa shule ya sekondari Kiteto itakuwa na kombi ya science ambayo imepangiwa wanafunzi wa kike peke yao 50, na shule ya sekondari ya Ikusero itakuwa na mikombe ya arts miwili imepangiwa wanafunzi jumla ya 85, mchanganyiko wa wavulana na wasichana.
Kwa upande wake, Hassan Benzi, diwani wa kata Dotos, anapongeza halmashauri ya wilaya ya Kiteto kwa kupata hati safi na kusisitiza mambo kadha kwa madiwani.
Sasa tujipange kwa mwaka wa fedha tunaoanza kesho kuhakikisha hoja ambazo hazina ulazima hazijitokezi, na kila alichosema mkaguzi wetu jana alichoshauri cha ile format ya aliyeanzisha hoja, hatua gani zilizochukuliwa na nini ifanyike, tutaanza kuitumia katika kipindi kijacho. Lakini tujitahidi kuhakikisha tunakesha usiku, hoja tunazifuta na mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hizi hoja zote tulizonazo, kuna hoja za kwetu zinazohusu halmashauri, lakini kuna hoja ambazo zinasababishwa na serikali kuu. Sasa kuna hoja ya upungufu wa watumishi inakuwa kama hoja, na watumishi wanatakiwa waletwe na serikali kuu. Kuna hoja za kutokamilika haraka kwa miradi kwa fedha kutokuletwa na serikali kuu. Ukiangalia katika bajeti tuliyomaliza ambayo tunaimalizia leo, miradi mingi tuliyotekeleza viporo tumetumia kwa fedha zetu za ndani, na hii tusaidia kwa sababu tulikusanya vizuri, tumefikisha asilimia 93 kama ambavyo mkurugenzi mtendaji hapa.
Hatua hiyo imetokana na agizo la Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa la kuzitaka halmashauri ziweze kujimudu kwa zaidi ya asilimia 80, la sivyo zitafungwa kwa kushindwa kujiendesha. Nikiripotia Mudisha TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.